What's up everybody? Na hii ni Hip Hop my man. It's official OG Munix Sauti kutoka East Africa. Ni kipande fulani hivi kutoka East Africa. Leo kipengele cha hip hop asubuhi sana tunapata exclusive news kwa wapenzi wa hip hop. Ni news kutoka kwa mwamba wa kalamu inayomwaga damu, kalamu ya kisu. Nadhani unamfahamu kama ni mpenzi wa hip hop, nadhani unaelewa albamu ambayo ilishika sana mwaka 2022, albamu ya The Very Terror. Si mwingine ni Dizasta Vina. Ni masaa 20 kutokea sasa hivi. Dizasta Vina ameachia kionjo ama ametease ngoma yake ambayo bado hajarelease kwenye digital platform zingine, lakini sisi Munix Speak ambao tulisema tutakuwa nanyi kwenye upande wa hip hop, tumekuletea hii exclusive ambayo huenda usingeipata kwa sababu nilikuwa kwenye Insta story yake na ni zimebaki kama masaa 4 tu kupotea, lakini hii itaendelea kuwepo hapa hapa kwenye Munix Speak YouTube. Naomba nikusikilizisha alafu utakuja na comment yako, lakini pia tutachambua kidogo hizi bars ambazo zipo kwenye hii tease. I say it's amazing. Sikiliza dude.
Shemeji alikuwepo kipindi unachanga kibubu, pesa huna, unakata mikungu, unapewa msaada na ndugu, na nyumbani wanakanga mashudu, upo kijiwe tu unapanga mafungu. Alikupa tafu leo umekuta visenti, unavimba, unadinda, unatafuta kila mechi, unachinja. Familia ina nguvu, una mke ana upendo, wewe unapita na kuku kama kicheche, si una pepo. Unachopewa ndicho, vile tamaa imekujaa, sijui upewe moyo, sijui figo, au unataka jicho, umekabidhiwa jiko, bado kiguu na njia, we mzee, unachotaka kipo. Unaokota magoma store leo gono, kesho utaokota ngoma hivyo. Ujanja mwingi unajivika ukoma ndoo na vipawa vingi, utachachisha mboga bro. Mambo za kuzama vichaka, kuondoka na chinji, tulifanya tukaacha kutoka kipindi. Shemeji siku atachoka unavyokosa vipindi, siku moja ataokota limdingi na utazeeka peke yako kamchawi. Uliomba mke mwema na shangaa bado ukiona sisi kiki wanani.
I say mazee, nadhani nyinyi wenyewe mmesikia hiyo, yani amazing fulani hivi, baadhi zimekamilika, yani kama alivyo na jina yake anajiita Dizasta Vina. Kwanza kwa kuchambua kidogo, unajua Dizasta ni mtu fulani ambaye kiukweli since nimeweza kumfuatilia ana nyimbo ambazo huwa zina mafunzo ndani yake kwa the society. Sometimes yani anazidi mpaka yale mafunzo ambayo nyinyi huko ambako mnaendaga mnafuata mnaisigi ndio mnapata mafunzo, kwa sababu watu wanadhani hip hop ni uhuni, hip hop ni kitu fulani hivi kibaya, lakini just imagine, ukijaribu kuisikiza hii tease kwamba anajaribu kuongelea mtu ambaye yupo kwenye ndoa yake, ana upendo, yani ameomba, anasema hapo uliomba ndoa njema na umeipata. So ni mtu ambaye ana stable family, yupo kwenye ndoa, alafu ghafla anaanza ana cheat, anakuwa na mademu wengine. So ukijaribu kusikiliza ni kama anawasema wale wadau ambao wana tabia za kutoka nje ya ndoa. So kama ukiangalia ni kama ni mtu ambaye ana promote good things. Sijai kuonaga hip hop ya Dizasta ikipromote watu kuvuta bangi au ikishawishi watu kufanya vitu vibaya au kufanya vitu ambavyo havipendezi kwenye society. So hapo unajifunza kitu kimoja kwamba sio kila hip hop ni nzuri ama ina quality nzuri kwa jamii, lakini kuna hawa wana hip hop wengine ambao wanaharibu kwamba hii culture ama career ambayo inaonekana kama ni ya kihuni, lakini kwa kumsikiliza mtu kama Dizasta Vina na wadau wengine wa hip hop unakuja kujifunza kitu kimoja kwamba hip hop ni shule, hip hop ni sehemu ya maisha ya binadamu ambako ngoma nyingi, sababu hapa kuna nyimbo moja inaitwa Nyumba Ndogo, ni kama ame explain jinsi gani nyumba ndogo inarudisha nyuma wanaume. Kuna ngoma kibao sana, kuna yani ndio maana nimeongelea hapo albamu ya The Very Terror Ni shule ya maisha ya watu wengi. Lakini pia kuna albamu inaitwa The Figure Father Album. Kiukweli kwa upande wangu ni albamu ambayo imenibadilisha sana na nimejifunza vitu vingi sana sana. So shout out, mimi naona ukazifuatilia hizo albamu na unazipata kwa bei rahisi sana. Ni shilingi 10,000 tu. Ukimfuata pale Dizasta Vina kwenye bio, kwenye Instagram yake atakupa maelekezo jinsi gani ya kuzipata. Lakini pia kwa YouTube ukimcheki hapo Dizasta, anatumia jina yake hivyo hivyo Dizasta, unapata ngoma zake zote na utajifunza vitu vingi sana kwenye maisha. Unajua kuna vingine unaweza ukaona vinakusumbua akili, unaweza ukapata majibu ya maswali mengi ambayo huwa unajiuliza, sababu jamani anasoma sana, ni msomi. So kwa sisi wale ambao ma explorer ambao tunafuatilia knowledge deep deep down, tunajifunza vitu kila siku, Dizasta Vina ni mtu ambaye lazima tupitie page yake. So kama tulivyosema kwamba Munix Peak ni brand ambayo imesimama kidogo, lakini kwa mapenzi ya CEO tunapenda sana kuingia kwenye masuala ya hip hop sababu ni sehemu ambayo imetukuza wengine, ni wengine imetutegemea vitu fulani hivi, updated news on time. Unajua kwamba habari nyingi zimejaa, yani internet imejaa utakataka kibao sana. So sisi hapa tutakuletea habari fulani vya amazing za hip hop. Sisi hatuwezi tukakaa tukakuletea umbea sijui Juma Lokole huko, hapana. Sisi tunakuja na story ambazo zitakujenga na zitakuburudisha pia. So usiache kusubscribe hapo, bonyeza hiyo alama ya kengele hapo, share kwa wadau. Ya, unajua katika kulijenga taifa ni katika kupeana maarifa kama haya. So pia labda leo ni share pia platform ambazo ukiwa nazo au ukiwa unazifuatilia zitakujenga. Usipende tu kukaa online ovyo. So kuna platform inaitwa madini.com. Hawa jamaa wapogo pale East Africa Radio, ni familia yangu wakina Lazim Tamaduni. So wadau fulani hivi wanaletaga madini fulani, ndio maana wakajiita madini.com. Yeah, thank you so much. Tuendelee kuwa pamoja. Unajua ukisubscribe, ukiacha comment hapo unanipa mimi nguvu ya kuendelea kukutafutia madini hapa na pale. So thank you so much. Lakini pia usiache kutufuatilia Chapa Media. Tuna release kila siku movies ambazo zitakujenga pia. Ni movie ambazo ni amazing, utaenjoy entertainment. Kama ukiangalia last tumeachia ngoma hapo ya mwisho kabisa, nadhani sasa hivi ina masaa 5 tu. Ni movie ambayo ni jamaa alikuwa anataka kuwa, I mean, jamaa alikuwa maskini lakini mpambanaji, alafu akapewa nafasi ya kuwa tajiri ndani ya siku 5 tu. Humo ndani kuna mambo mengi sana ya kujifunza, kwamba wanasemaga pata ila ujue tabia yako. So usiache kufuatilia Chapa Media, Munix Peak, familia kubwa kabisa hii. Tupo Dar es Salaam, Sinza,